Cleopa Msuya, mimi ni mwajiriwa na nipo hapa Japani kwa muda miaka kama 25. Nimefarijika sana mheshimiwa, umetueleza jinsi nchi inavyoendelea na barabara zinaenda mahali kokote na umetuhamasisha kuja kuwekeza. Nilikuwa na michango miwili. Kwanza mimi binafsi ni mwekezaji tangu miaka 20 iliyopita nimeanza kuwekeza Tanzania na nimejikita zaidi kwenye real estate. Na sasa hivi ni sio kama nina sichukulie vibaya, nataka kuelezea fursa zilizopo tu. Nina kama nyumba 5 katika mkoa wa Dar es Salaam na nashukuru Mungu leo kaniweka jirani na mbunge wangu, 3 ziko eneo la Kawe, moja iko jirani na kwako Mtwara na nyingine kwa Arusha. Sasa mheshimiwa, nashukuru sana kwa umesema tuite watu waje kuwekeza, lakini hata sisi wenyewe tunaweza kwenda kuwekeza na kuna fursa nyingi. Kama hapo mwenyewe umeona Japani population inashuka. Nimebahatika mheshimiwa kufanya kazi kwenye vitengo vya makampuni vinavyo chunguza nini kifanyike kabla ya kampuni kwenda kuwekeza nchi fulani. Kama kampuni nimepata experience ya kampuni kutoka Japani kwenda kuwekeza India, tunaangalia vitu gani? Na Tanzania tuna bahati kwamba tuna viashiria vyote vizuri. Population yetu ilikuwa milioni 60 na kwa sensa juzi inakuwa inaweza kufika milioni 70. Ina grow 2% kila mwaka. Na ukiangalia sehemu kama Mbagala inaweza kufika 8% population growth kila mwaka. Kwa hiyo tuna viashiria vizuri, na kama kwenye sekta ya nyumba kama tunaambiwa kwamba nyumba 200,000 hazitoshi. Sasa shida inakuja mheshimiwa, tunaweza kwenda kuwekeza kule, lakini baada ya kuwekeza nani anaangalia zile interest zetu kule? Kwa hiyo inakuwa changamoto sana kwamba labda kwa wale wengine ambao wako huko muda mrefu, miaka 40, miaka 60, ndio unaweza kutumia ndugu au unaweza kutumia nini, lakini mara nyingine mashauri mengine yanawakaza hao ndugu. Na bahati mbaya nzuri naona ni Mungu amenisaidia na mimi na jambo langu ambalo nilikuwa na shida, lakini bahati nzuri na mbunge wangu hapa na balozi, kabla sijalifikisha kwako mheshimiwa, naona nipitishe kwenye hii mfumo wa diaspora tutest mitambo kama kweli inafanya kazi. Ikishindwa nitakuletea wewe. Niko hapa mbele na mashahidi kwamba changamoto kubwa ukishawekeza kule, kama umepata tatizo polisi hawakusaidii, vyombo vya sheria havikusaidii na uko mbali. Sasa sijui Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ina mpango gani? Ndio, ni nzuri kuweka database, lakini watu wakishakuja kuwekeza, hata sio sisi tu, tunasaidiwaje kwenye kuangalia kwamba hizi interest zetu zinakuwa, hata kama umepata jambo linafanyika fasta, sio remittance tu ziende haraka, lakini hata kama tukishawekeza kule tukipata shida nalo tutatue kwa haraka. Hilo la kwanza. La pili, mheshimiwa, kule kwenye jimbo lako kuna umezungumzia kwamba Japani na imeendelea sana kwenye mambo ya sayansi na teknolojia, na kama umeona kwamba kwenye upande wa magari sasa hivi yanatumika magari ya umeme, na bahati nzuri au mbaya kule jimboni kwako kumepatikana graphite ambayo ni component muhimu sana kwenye betri za lithium. Sasa hii mheshimiwa, naomba nalo lichukuliwe kama ni mradi nyeti kama vile bomba la mafuta. Kwa sababu gani? Hizi graphite zinapatikana sehemu chache sana duniani, na tusipoangalia tunaweza kupunjwa kwenye hii uwekezaji. Labda vitu vingine vifanyike Tanzania, uchakataji na nini ufanyike Tanzania ili kuongeza value kabla ya kuja huku, au watu wengine
Asante sana, asante sana. Naomba ufupishe muda, uko nje ya muda.
wanafunzi nao wasomeshwe kwenye nchi ya mambo ya nchi.
Asante sana,
Kwa naomba mheshimiwa, hayo mambo mawili kwanza, ukishawekeza kule nani anaangalia interest zetu, na ile jambo langu leo nitampelekea mbunge wangu na mheshimiwa balozi, tatafuta apartment nije kukupe hayo mahela.
asante sana,
Asante.
asante sana.
Masunge Msaki Kilangwa na ni mwanafunzi nasoma chuo cha Waseda fani ya maendeleo ya usafirishaji na upangaji wa miji kisasa. Nimekuja hivi majuzi tu mwezi huu wa 9. Nikupongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yako nzuri. Nijikite kwenye swali. Kimsingi ni mchango. Umehimiza jinsi ambavyo serikali imepiga hatua kubwa kuwasambazia wananchi maji, kitu ambacho ni kizuri, kadhalika kwenye huduma ya umeme. Lakini mimi naomba nitoe tahadhari kwenye usalama wa maji. Kumekuwa na changamoto ya uchafuzi wa vyanzo vya maji, na hivi karibuni kulikuwa na ripoti iliyotolewa bungeni kuhusu uchafuzi wa maji kule Mara, ambao ulionyesha kwamba huenda ni kwa sababu ya vinyesi vya mifugo, kitu ambacho watu wengi hawakukubaliana nacho. Na kanda ya Ziwa kumekuwa na changamoto pia saratani, tafiti hazijabaini kwamba changamoto ni nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ijaribu kuona inaposambaza maji iangalie pia usalama wa hayo maji, kwa sababu ni uhai wa watu na ni swala ambalo ni nyeti sana. Kitu kingine na cha mwisho, ili kwa ajili ya muda, umehimiza kuhusu kazi. Mimi kwa muda mchache ambao nimefika Japani hapa nimejifunza wanafanya kazi sana. Kila mtu hana muda, kila mtu anaangalia mambo yake na anajali kazi, kazi, kazi. Hii kasha tukisambaza kule kama ulivyofanya kule Ruangwa, watu wakaseti senti zao pale kwa ajili ya ujenzi wa ule uwanja. Ni ile kacha kwamba maendeleo yetu ni kwa ajili yetu sisi wenyewe, tujibinye sisi wenyewe, hakuna mjomba atatuletea pesa, tutapata maendeleo kwa kutumia nguvu zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tukihamasisha Watanzania kufanya kazi na kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha za serikali, tutapata maendeleo makubwa sana. Asante sana.
Asante sana. La kwanza ilikuwa ni ushauri kwa serikali kuhusu umakini kwenye uchafuzi wa maji, na mimi nataka niendelee tu kuhakikishia Watanzania wenzangu tumeongeza umakini mkubwa. Sasa hivi tumeanzisha maabara za upimaji maji kila kanda. Kuna maabara zinazopima ubora wa maji. Hata tukichimba maji kisima kipya, hatuwezi kuruhusu kuendelea na uchimbaji. Baada ya kupata maji ya awali, tunapeleka kwa sample, tunachukua sample, tunapeleka kupima. Tukijiridhisha kwamba maji hayo yanafaa kwa matumizi ya binadamu, tunaendelea na uchimbaji. Tunapomaliza mradi huo, tunapima tena ili maji yatakayotumika yawe salama kwa matumizi ya binadamu. Umeeleza issues zilizotokea Mto Mara. Nataka nikwambie tu kwamba Mara kuna vitu vingi sana vimeingia. Kuna siasa mle, lakini pia kuna migogoro ya unufaikaji wa madini pale around. Haya yote haya yanatengeneza vita, vita, vita. Wanaogombana kisiasa huku nao wanaenda kwenye area ya siasa, au wanaotaka waingie mle kiwandani wachukue madini huko yaliyovunwa na mwekezaji, nao pia wanatafuta kufanya mradi uonekane sio wa maana, wanakimbilia kwenye mto, ndio eneo lao. Sisi tushapeleka wataalamu kupima, tena sio mmoja wala sio maabara hiyo moja. Tulichukua wataalamu kutoka chuo cha maji, tumechukua wataalamu kutoka University of Dar es Salaam, tukachukua wataalamu wa maji kutoka UDOM na St. Augustine ambayo pia na yenyewe ni private, tukapeleka wataalamu wetu. Maji ndio ilikuwa limezungumzwa mwanzo, si maji yamechanganyika wala hakuwa ni sumu, na tumefanya hiyo mpaka kuja conclude kwamba ile ni migogoro tu ya watu na nini, na tumeanza kusolve hiyo migogoro kwenye politics, lakini pia na wale ambao hawajaridhika na uwekezaji wanataka fursa zaidi, tumeshawapimia eneo la uchimbaji baada ya kugundua kwamba kuna eneo linaleta migogoro kwa sababu wengine watumiaji wanaonekana kama wanufaiki na uwepo wa mradi huo wa North Mara. Lakini lugha ya jumla ni kwamba umakini ni mkubwa na uanzishaji wa maabara unapelekea Watanzania kutumia maji yao yakiwa salama kwa maisha yao. La pili, uhamasishaji wa kazi. Hakuna maendeleo kama watu wafanye kazi. Na hili limeanza muda mrefu. Kila rais aliongoza nchi hii, moja kati ya ajenda ni kufanya kazi. Sisi.
Watanzania lazima tufikie mahali na sisi tubadilike wenyewe, lazima tufanye kazi ili tupate manufaa. Hakuna ambaye ataamka anakaa kwenye kiti kuanzia asubuhi mpaka jioni ukategemea utapata maendeleo. Haiwezekani. Lazima tufanye kazi. Sasa kwa kiwango gani tunaendelea kuhamasishana? Na leo tunapokutana wasomi ambao mmesoma nje ya nchi, mmeona, mmejifunza, tunategemea nyinyi ndio mtakuwa mabalozi kuambia ndugu zetu kwamba bila kufanya kazi hatuwezi kupata maendeleo. Leo umesema umekuja juzi, wengine wana miaka 20 hapa. Hii kacha ulioiona wewe kuanzia juzi mpaka leo ya watu wanafanya kazi sana, hao wenzetu wamejifunza sana. Sasa turudishe haya nyumbani ili tuweze kubadilika. Si tuna serikali tunazungumza kila siku. Sasa lazima mwingine atokee azungumze hilo hilo, useme yes, kumbe hili linalosikilizwa na serikali, kumbe ni la msingi. Ndio kwa sababu nimesema diaspora mko hapa Japan, lazima nchi inufaike na uwepo wenu hapa Japan. Kacha nzuri mnayojifunza ambayo mnaona inaweza kusaidia taifa letu, basi mje mnapokuja msaidie kuimba hayo. Kikaa na watu watano, waambie jamani, tuchape kazi. Kwenye family level, waambie. Kuna friends, sema kila mahali. Moja kati ya ajenda tunayosema popote utakapokuwa ni kuhamasisha kufanya kazi. Bila kazi hakuna maendeleo. Leo Tanzania tunataka kubadilika badilika kwa sababu tunachapa kazi wa Tanzania. Ile watu kusukumwa imepungua pungua sana. Hata wakuu wa wilaya huko kusukuma watu kwa ajili ya kazi imepungua sana. Lakini sisi serikali tunachokifanya ni nini? Tunafanya maboresho. Kama mtu analima anavuna, serikali tunajitahidi kuratibu vizuri masoko, apate fedha ya kutosha, immotivate mwakani alime zaidi, afanye kazi zaidi. Kwa hiyo kila sekta tunajaribu kufanya maboresho ili anayefanya kazi hiyo apate kunufaika na kazi anayofanya. Kwenye utumishi wa umma nako tunajitahidi. Mheshimiwa Rais juzi hapa kafanya maboresho kidogo ya mishahara na maslahi mbalimbali, kulipa madeni, kupandisha watu. Lengo nini? Kuencourage watu wafanye kazi. Niliposema hapa mazao matano ya kimkakati, kulima na kusimamia, na Mheshimiwa Rais ametoa ruzuku ya mbolea. Lengo nini? Kuwafanya wananchi walime zaidi, wavune zaidi. Nimeeleza hapa leo hii bei ya chakula nyumbani imepanda. Kwa nini? Mahitaji ya nje ni makubwa. Sasa nini tunafanya ndani? Si kwamba tuhitaji wananchi wanaolima wasipate bei nzuri, lakini lengo mnunuzi huyu anakwenda kununua chakula asinunue kwa gharama kubwa ambayo sio halisia. Kwa tunachofanya kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo tuna associate haya yote ili kuleta unafuu. Kwa hiyo swala lako la kuhamasisha tufanye kazi, twende tushikamane pamoja, tuhamasishe Watanzania wenzetu wachape kazi. Kazi ndio jambo, ndio jibu pekee la maendeleo yetu. Bwana Msuya, una miaka 20 Japan, nzuri sana. Nilitaka kuuliza umefanya nini, kumbe umewekeza Tanzania. Sasa zile nyumba si ni uwekezaji, si umepangisha, unapata hela. Tatu ziko kwa Mheshimiwa Gwajima, moja umesema karibu na kwangu. Wapi huko?
Shangani Mtwara.
Shangani. Vizuri, kajenga Shangani. Sasa tunachosema wewe ni mwekezaji, uwe wewe au umepata rafiki amekwenda kuwekeza Tanzania. Moja, tumejiridhisha security ya investors wetu to the maximum. Kila anayewekeza tunatambua kwanza capital aliyoiweka hapa, au amejenga kiwanda, au analima, anafuga, anachimba madini, anaongeza thamani ya madini. Kila uwekezaji sisi tunawapa ulinzi, na ulinzi huu kwanza kwenye sheria zetu na kanuni zilizotengenezwa za kuboresha sekta hiyo, tunataka tumlinde huyu mwekezaji.
Sorry ass DJ.